أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. فإن الله ربي وربكم فاعبدوه. صدق الله العظيم.
Nyumbani na watoto?
Niko naye wawili,
Ah, sasa good. Good. Kuna msichana na kijana, wote ni vijana.
wote ni vijana.
Asante. Je, wakati umetoka job, pengine wewe ni mtu wa jua kali, umetoka kazini kidogo, umenunua sweet ama pengine umenunua zile keki inaitwa scones ile. Unaweza kununulia mmoja ukamwacha mwingine?
Hapana,
Unafanya aje kama baba mzazi?
nawanunulia watu wawili.
Ah, ubarikiwe. Wewe ni mtu wa bidii, tena wewe ni mtu ubarikiwe sana. Sasa usinisalimie mimi peke yangu, na kuna ndugu yangu mdogo pale ataona vibaya. Usimsalimie na yeye. Anaitwa Saidi Mwirigi, huyo anatoka Meru. Anatoka Meru huyo.
Ntanuna.
Usinune bana.
Haya, karibu sana ndugu, kaa hapo tu.
Keti.
Ikara hau tutie na huru
Ikaraha wa nini? Ni. Asante. Asante, wasalimie wengi sana. Dada ujambo? Usione haya, unaweza nisalimia? Njoo nisalimie, usione haya dadangu. Wewe ukisilimu na kupa jina Fatuma. Yes. Habari ya kushinda?
Salama.
Waitwa nani?
Simaloi.
Emmanuel.
Simaloi.
Oh, Emmanuel. Asante sana. Mimi bwana sina mbali. Wewe sima bado naona ni msichana mdogo, bado hujakuwa na nyumba yako, lakini si kwamba Mungu atakujalia kuwa na nyumba yako na una watoto. Unaweza kubagua mwingine ukamwacha mwingine.
Hapana.
Sasa umenisalimia mimi, hujasalimia yule mdogo wangu, usimsalimie naye pia, sione mbaya. Sio Waislamu ni watu wa amani, tunapenda amani.
kabisa.
Sisi watu wa amani kabisa. Mkaribishe kwa nyumbani kwetu kidogo, nimpe zawadi.
Karibu sana, karibu.
Dakika moja. Yes. Asante. Mpatie ndugu yangu mkono wa kulia nimsalimie. Ulisema unaitwa Onesimus.
Naitwa Onesimus.
Onesimus, ubarikiwe sana. Onesimus, mimi ni Muislamu. Je, wewe?
Kristo.
Mkristo. Sasa bwana Onesimus, mimi nimekuja hapa kwenu kidogo nikukaribishe wewe katika Uislamu. Yaani naona mimi nikukaribisha, yaani itakuwa na faida kubwa sana nikukaribishe wewe uwe Muislamu kama Yesu, Muislamu kama mimi, Muislamu kama Musa. Hiyo tu ndio imetuleta hapa. Mimi hatujakuja vita, tumekuja kuwakaribisha. Unaona, Islam, neno Islam linamaanisha amani, peace, amani. Kwa hivyo ukiona Muislamu yote ambaye kwamba akiishi na jirani zake, anaishi na jirani zake katika njia mbaya, huyo si Muislamu wa kweli. Muislamu wa kweli anafaa kupatia amani majirani zake, kupatia amani watu wa nchi yake. Sasa my brother Onesimus, sasa unasemaje? Mimi nakukaribisha, singependa kuanza kukuambia mambo mengi. Mimi nimekuja kukukaribisha tushiriki pamoja. Unasemaje Onesimus? Ama kwa mfano wewe unampenda Yesu sana. Hebu sikia Yesu anavyosema katika Mathayo 11:29. Yesu anasemaje?
Mathayo 11:29 inasema hivi: jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Inasemaje? Ndiyo. Kwa nini? Kwa kuwa mimi ni mpole, mpatie. Yesu anasema tujitie nira yake kisha tujifundishe kwake, si ni kweli? Kwa hivyo Yesu akisema tujifundishe kwake, yeye ni nani? Mathayo 13:13 hapo.
Mathayo 13:13 inasema hivi, 13:13, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano.
Ndiyo. Ndiyo. Aenda Yohana 13:13.
Yohana 13:13 inasema hivi 13:13, nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwasema vyema, maana ndivyo nilivyo.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Yesu anasema yeye ni mwalimu kweli?
Kweli
Asante. Mwalimu hufundisha mwanafunzi, na mwanafunzi baada ya kusikiza somo la mwalimu akafuatilia kwa uzuri, anakuwa mwanafunzi ambaye kwamba anaweza kupata grade nzuri, si kweli?
kabisa,
Hata kama Yesu ni mwalimu na sisi ni wanafunzi wa Yesu, Yesu akikupa zawadi unaweza kukataa?
siwezi kataa.
3:11 Luka
3:11 Luka Mtakatifu.
Inasemaje?
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Ndiyo. Ehe. Mpe. Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Na kanso
Kati ya mimi na wewe nani aliyevalia kanzu?
ni wewe.
Wewe unayo?
Sina.
Anayefaa kupewa ni mimi ama ni wewe?
Mimi.
Kwa hivyo Yesu anasema mwenye kanzu mbili, kama mimi nina kanzu mbili nimpe nani?
Ule hana.
Nani ndio hana?
Mimi.
Nikikupa kanzu ambayo kwamba Yesu ameamuru nikupe, na mimi nivae kanzu na wewe uvae kanzu, tuanze kutembea huu mji. Unaitwaje mji wetu huu?
Seneta.
Seneta. Tuanze kutembea hapa katika mji wetu wa Seneta. Watu wakituona kwa pembeni kule au kwa mbali, wanasema wale ni watu wa dini gani wale?
Waislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uvae kanzu uwe nani?
Islamu.
Na wewe umesema zawadi ya Yesu utafanyaje?
Taipokea.
Sasa kwa hivyo kuanzia sasa tutapokea zawadi ya Yesu ambayo kwamba ni nini?
Kanso.
Kanzu. Ukivaa kanzu na mimi tuvae kanzu, tunakuwa watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uvae kanzu uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Kuanzia leo.
Uko tayari? Waislamu wangapi wanamkaribisha bana? Waislamu wangapi wanamkaribisha? Unaona hao? Wote hao wanakaribisha. Unaona eh? Yaani wewe una bahati. Alafu ukiwa Muislamu Qur'an nasemaje? 49:10 Qur'ani.
Qur'ani
49:10.
49:10. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
49:10 Qur'ani inasema hivi, inasema
Ehe. Ndiyo.
kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ndiyo. Ehe. Mpe. Kwa hakika Waislamu wote ni nini?
Ndugu.
Kwa hivyo wewe ukiwa Muislamu unakuwa ndugu ya nani?
Ndugu ya Muislamu.
Na mimi ni Muislamu, kumbe mimi nakuwa ndugu ya nani?
Ndugu yangu.
Kwa hivyo sisi wote tunakuwa nini?
Ndugu.
Ndugu. Kama mimi Kalenjini, wewe pengine Kikuyu, ule dadangu Masai, ama huyu pengine ni Turkana, ule mwingine ni Pokot, ule mwingine ni Kalenjin, ule mwingine ni Kalenjin, ule mwingine ni Masai, ule yani tuseme wale wengine pia ni makabila Muhindi, Mzungu. Ushanifahamu? Ushanielewa eh? Unasemaje ndugu yangu? Nazungumza na wewe. Wasemaje bana?
Naam.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari? Wangapi wanamkaribisha? Hebu tuone Waislamu wangapi wanamkaribisha. Asante. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe kwa Muislamu si lazima nikuingize kwenye maji. Mtu anafanyaje kwa Muislamu? Kitabu cha Warumi 10 mstari wake wa 10. Yaani wewe kwa Muislamu hahitaji wewe kwenda kwenye maji bana. Mambo mepesi tu.
Warumi 10:10 inasema hivi, Warumi 10 mstari wake wa 10.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Nakufahamu.
Warumi 10:10.
Ehe.
Inasema hivi 10:10 Warumi.
Ndiyo. Ehe.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Mpe. Mtu kwa moyo huamini akapata nini ndugu yangu?
Wokovu.
Ehe. Yaani unakiri tu kwa kinywa unapata wokovu. Sio lazima tukuingize kwenye maji ama pengine tukupeleke kwenye bendera. Unajua kuna watu wanaruka bendera, wengine wanakatwa kidole kimoja tu ni wokovu, wengine pia vile vile wanatolewa meno sita kule sehemu za Nyakach. Nyakach ni maeneo ya kule Nyanza. Kuna watu wanatolewa meno sita za chini. Ukimuuliza anakuambia huu ndio wokovu wake. Lakini Qur'an ama kitabu cha Biblia imesema kwa moyo mtu anaamini anapata wokovu. Kwa hivyo wewe kuanzia leo utaamini kupata wokovu. Qur'ani 2:21 unasemaje?
Qur'ani 2:21.
Ehe. Yasemaje mwalimu?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nakufahamu.
2:21 inasema hivi,
Alafu nikaribishie mwalimu naye azungumze na dada kidogo. Ehe.
enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Hili mpe. Inafaa sisi tumwabudu Mungu mpaka wakati wetu wa mwisho, ili siku ya mwisho tufanye nini? Tuokoke. Yaani Mungu anatuokoa na jahannam, anatuingiza katika paradise. Umeona ndugu yangu? Sasa wewe kwa Muislamu haikuhitaji kwenda mbali, ni kufuata maneno mazuri ambayo kwamba anasema nyuma yangu, wewe unakuwa Muislamu. Sawa ndugu yangu eh? Tuko pamoja? Tuko pamoja eh?
Sema bismi. Ni maneno magumu ama vipi? Sasa hakuna shida. Weka hapo hapo alafu mwalimu atakumalizia. Mpe dadangu nimsalimie kidogo. Dada, ujambo?
Jambo.
Ndiyo, nafurahi kukujua. Umesema unaitwa nani?
Malo.
Aha. Mariam, karibu sana katika Uislamu. Ushawahi kuona Waislamu?
Ndio.
Asante. Hebu nikaribishie huyo mwalimu yuko karibu nawe akusalimie kidogo. Anaitwa Saidi Abdi Mwirigi. Anatoka kule sehemu za Timau, Meru. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dada, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Naam. Iwe naye pia.
Asante sana dada, mimi ni Muislamu, sawa?
Ndio.
Naingia katika msikiti wowote dunia nzima ile iko, nikiingia katika huo mji naingia msikiti ule upo, sawa?
Ndio.
Na wewe dini yako dini gani?
Kristo.
Ala, wewe ni Mkristo, na si kwa ubaya. Mimi najua Wakristo wako na kanisa tofauti tofauti. Kuna Wakorino, kuna Renjo Maria, kuna wa SDA, kuna Kavoronokia, kuna Maranatha, kuna APC, ADC, KPP, KAG. Wewe ni wa kanisa gani?
KAG.
Ala, kumbe sikukosea. Wewe ni wa kanisa ya KAG. Sasa dadangu, wewe umesema ni Mkristo, si ni kweli?
Ndio.
Ushawahi somewa kitabu cha Qur'ani?
Hapana.
Na ni kitabu chako na hujawahi somewa? Salala. Na unakaga na Waislamu?
Hapana.
Haukai na Waislamu?
Hapana.
Hauna rafiki hata mmoja Muislamu? Sasa leo umepata rafiki wa kwanza, sawa? Sema karibu.
Karibu.
Hebu tukusomee Qur'ani. Mwalimu msomee Qur'ani 5:82 maskani yetu. 5:82.
Inasema Qur'ani sura ya 5 aya yake 82.
Ehe.
Kwa jina lake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Asante sana.
Inasema hivi, na utawaona.
Inasemaje? Na utawaona.
Angalia hapa ndugu dadangu.
Muoneshe kabisa kabisa.
Usikae mbali, ona Qur'ani inasema hivi, na utaona walio karibu na urafiki na Waislamu
Na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema mpe maiki.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Kumbe rafiki ya Muislamu ni yule anayesema yeye ni nani?
Kristo.
Rafiki ya Muislamu ni Mkristo, si ni kweli? Kwa hiyo mimi na wewe ni tunaitanaje? Marafiki, si ni kweli?
Ndio.
Sasa dadangu, unaweza kuona rafiki yako akiingia katika shimo, unanyamaza tu, ama utafanya kila kitu umsaidie?
Tamsaidia.
Very good, utaweza kumsaidia, si ni kweli?
Ndio.
Sasa leo mimi ni Muislamu na kupatia dakika moja unifundishe kuhusiana na Ukristo. Dakika moja tu, unaweza nifundisha?
Fanyaje?
Kunifundisha Ukristo kidogo. Mfano, mimi ukiniuliza kuhusiana na Uislamu nimeutoa wapi, na kufundisha dakika moja. Mwalimu, nifungulie Qur'ani 2:138.
Qur'ani 2:38
Qur'ani 2:138, tunasaidiana.
inasema Qur'ani 2:38 Kiziban Arabihe
Kitabu ni kitete sijui. Twende mwalimu.
kitabu ni inasema hivi,
Kitabu ni karatete.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu, shikilia andiko, mpatie dada. Dada, Mungu katika Qur'ani anasema Uislamu ni pambo la nani? Hebu msomee tena mwalimu.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu, mpe dada. Kumbe Mungu anasema katika Qur'ani Uislamu ni dini nani amepamba?
Mungu.
Je, Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Hapana.
Very good. Na kama Mungu alipamba Uislamu, ina maana Uislamu ni dini?
Nzuri.
Asante sana, endelea mwalimu.
Basi na nyinyi kuweni Waislamu.
Basi na nyinyi mpe dada maiki. Kisha Mungu anasema kuweni na nyinyi kina nani?
Waislamu.
Asante sana. Mimi na wewe nani hajakuwa Muislamu?
Mimi
Inabidi umfuate Mungu katika Qur'ani. Uwe dini gani? Dada, unasemaje umfuate Mungu uwe Muislamu?
Muislamu, siko tayari kwa
Hauko tayari. Kwa nini?
mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, si ni kweli? Wewe ni Mkristo, unafuata mtume gani? Yesu, Ibrahimu, Musa, Daudi, unamfuata mtume gani?
Yesu.
Asante sana. Kwa hivyo wewe unamfuata Yesu.
Ndio.
Ukifikia hapo, nakumbuka kule Nasare zamani tukiwa katika shule, kuna nyimbo tulikuwa tunafundishwa, ama nasikia Wakristo wakifundishwa wanaimba hivi: mbele mbele atawale, o nyuma nyuma atawale, o kando kando atawale, muachie Yesu atawale. Unajua hiyo nyimbo?
Ndio.
Unaijua vizuri kabisa. Kwa hivyo inafaa tumwache Yesu afanye nini? Atawale, si ni kweli? Je, Yesu alikuwa ni Mkristo kama wewe kwa maandiko?
Hapana.
Hapana. Na kama Yesu alikuwa Mkristo kama wewe, Yesu alikuwa akifuata dini gani?
Islamu.
Ya Kiislamu, sawa? Kwa hivyo Yesu alikuwa akifuata Uislamu, lakini dada yetu anafuata dini gani? Unafuata dini gani?
Kristo.
Hebu tuone mafundisho ya Bwana Yesu, si ni kweli? Mwalimu, nifungulie Yohana 14 mstari wake wa 6.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Mpe Bwana, mpatie dada yetu. Dada, Yesu anasema yeye ndiye njia, sawa? Tumia maiki. Yesu anasema yeye ndiye nini?
Njia.
Na kweli, si ndio?
Ndio.
Na uzima, sawa? Mtu hawezi kwenda kwa Baba ama kwa Mungu mpaka amfuate nani? Yesu, si ni kweli?
Ndio.
Ina maana kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
Kanisani.
Na kama Yesu aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Ndio.
Si ni kweli? Na tukiingia kanisani tunakuwa watu wa dini gani? Tukiingia kanisani tunakuwa watu wa dini gani? Asante sana. Na tukiingia msikitini tutakuwa watu wa dini gani?
Waislamu.
Hebu tumuone Bwana Yesu. Je, wewe Bwana Yesu, mafundisho yako yalikuwa kitoka wapi? Mwalimu, Yohana 18:19. Twende.
Yohana 18 mstari wake na wa 19 kwa wale wanaosoma haya maandiko ya Biblia.
Hebu nione Wakristo wangapi wamefika, Wakristo wa kweli. Na najua kuna Wakristo waongo. Kuna huyo mmoja wa kweli, nani wa pili wa kweli? Baba yetu pale pia, babu yetu hapa pia, wote ni Wakristo, mbarikiwe sana. Pande ile nione Wakristo. Unajua Biblia inasema katika maya ya Petro, lakini kwa sababu ukiwa ni Mkristo usione haya. Hebu nione Wakristo wangapi? Ala, msione haya. Asanti sana. Napenda kusalimia huyo mwenye jezi ya bluu. Ndugu mwenye jezi ya bluu, hebu nisalimie. Njoo. Huyu ni Mkristo gangare kinoma. Kule Nairobi wanasema hivyo. Wanasema muhimbi timbi. Muhimbi timbi. Njoo tusalimiane, njoo tugoteane kabisa. Ndugu, hebu njoo songa hapa hiyo mic, hiyo speaker isipiki. Ndugu unaitwa nani? Musa. Musa, Musa nani? Musa John. Musa John, wewe ni Muislamu eh? Ala, wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo? Hebu nenda msalimie mwalimu wangu pale anaitwa Abubakar Koech Araptingisa. Alafu tuendelee na dada. Alafu naomba utulie tu hapo kidogo ili tufundishane maneno mawili matatu ya Mungu na utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana kama hujaoa utapata mke mzuri. Na kama umeoa utabarikiwa zaidi upate na mke wa pili. Mwalimu, tuendelee, soma andiko. Yohana 14 18 19.
Yohana 18:19 inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu.
Endelea mwalimu.
Naendelea mwalimu wangu.
Inasema
Inasema hivi: basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake.
Angalia dada, huyu ni Yesu. Kuhani mkuu akamuuliza mafundisho ya wanafunzi wake. Endelea mwalimu.
Habari za wanafunzi wake. Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi.
Yesu anamjibu yule kuhani, anamwambia mimi nimesema na ulimwengu waziwazi.
Siku zote
Sikiliza dada, Yesu anasema siku zote
nalifundisha katika masinagogi
nalifundisha katika masinagogi. Mpe dada. Dada, Kumbe Yesu siku zote alikuwa akifundisha katika nyumba inaitwaje? Masinagogi. Kweli kabisa, asante sana. Na wewe unaenda kusikiza mafundisho wapi?
Kanisani.
Yesu anafundisha wapi?
Sinagogi.
Very good. Na mimi naenda kusikia mafundisho wapi?
Chini.
Lakini Yesu wapi?
Sinagogi.
Je, unajua nini maana ya sinagogi? Unajua nini maana ya sinagogi?
Sijui.
Haujui. Na si unaamini kitabu cha Biblia?
Ndio.
Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na roho ya nani?
Mungu.
Wa Mungu. Roho ya Mungu anaweza kutudanganya?
Hapana.
Hawezi kutudanganya, maana ametumwa na nani?
Na Mungu.
Mwalimu, muoneshe nini maana ya sinagogi. Mafundisho ya Bwana Yesu siku zote alikuwa anafundisha katika masinagogi. Je, nini maana ya sinagogi? Hebu nisomee dada.
Msikiti wa Wayahudi.
Very good. Kumbe Biblia inatuambia sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Dada, leo ukiona Myahudi si ni kabila?
Ndio.
Very good. Ukiona Myahudi anaingia msikitini, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Asante Yesu sana. Yesu alikuwa kabila gani?
Sinagogi.
Myahudi, si ni kweli? Alikuwa ni Myahudi, si ni kweli?
Ndio.
Myahudi kabila, akaingia katika msikiti, sawa?
Ndio.
Ina maana Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Asante sana. Na kama tunataka uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Na Yesu anapatikana katika nyumba inaitwa nini?
Msikitini.
Ina maana Yesu anataka na wewe nani? Dada.
Muislamu.
Asante sana. Je, uko tayari kupata uzima wa milele?
Ndio.
Na kama unataka uzima wa milele itabidi umfuate Yesu. Uwe dini gani?
Muislamu.
Si unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja?
Ndio.
Unaamini ya kwamba Yesu ametumwa na Mungu?
Ndio.
Unaamini Ibrahimu ametumwa na Mungu?
Ndio.
Wewe ni Muislamu, ungependa jina gani? Dada. Dada anafurahia. Wewe ni Muislamu, ungependa jina gani?
Mimi si Muislamu.
Ala, Yesu Muislamu. Ndio nakukaribisha sasa katika Uislamu ufuate dini ya Yesu. Tena dini ya Yesu ni nzuri, dini ya Kiislamu. Sikia vile Mungu anasema. Mwalimu, nifungulie Qur'ani 3:19. Twende kwa rafiki yangu.
Inasema 3:19 Al-Karim inasema baada billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Na inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu mpe dada. Dada, kumbe dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Ya Kiislamu, ndio Qur'ani imesema, si ndio?
Ndio.
Yaani dini ya Yesu ndio dini ya Kiislamu ya haki, sawa?
Ndio.
Dada, uko na swali pengine ungependa kuuliza Waislamu? Leo ni chance yako kubwa uulize Waislamu kitu ambacho wanakifanya na ungependa kukifahamu. Je, uko na swali lolote? Kabla haujaingia msikitini nikuite Mariam, uvae ile buibui ukuwe smart. Tukuite Mariam. Dada, uko na swali pengine ungependa kuuliza Waislamu? Linakusumbuaga?
Mbona wakunywa majani
Waislamu mbona hawakunywi majani? Majani ya chai ama?
ya chai?
Tunakunywa sana, tunakunywa vizuri kabisa. Tunaiteremsha asubuhi. Kwanza tukifungua kachai na katosti kako hapo. Tena chai ya majani. Si tunakunywa chai ya majani? Wasabato wale wasabato ndio hawakunywi majani. Wao wanakunywa chai ya maharagwe, soya. Sosi soya, sijui ni soya ama ni sosi soya. Sisi Waislamu tunakunywa majani. Sawa? Kitu hatunywi Waislamu ni pombe, hiyo hatukunywi. Sigara hatuvuti, bangi hatuvuti, lakini kachai hayo muhimu. Hayo kuna swali lingine pengine?
Hapana.
Hauna swali. Hebu nisalimie ndugu yangu hapa kidogo, alafu mwalimu aje endelee na wewe. Ndugu, uliniambia unaitwa nani? John Musa.
Musa.
Ala, tumepata Musa, lakini Musa wa leo ananishangaza kidogo, maana najua Musa ambaye mimi najua alikuwa ni Muislamu. Musa, Musa, amani ya Mungu iwe pamoja naye.
Naam.
Kabla sijaendelea, Musa, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Labda tuendelee na
Labda tuendelee na Mafundisho. Mimi nataka nikufundishe kuhusiana na hilo jina lako Musa. Unajua Musa alikuwa ni nabii wa Mungu ama mtume wa Mungu, si ni kweli? Je, unajua Musa alikuwa ni Muislamu? Haujajua. Nataka nikufundishe leo Musa alikuwa Muislamu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani na kwa mujibu wa kitabu cha Biblia. Uko tayari twende pamoja? Kwanza tuanze na Qur'ani. Mwalimu, nifungulie Qur'ani ngapi? Qur'ani 10:84.
10:84.
Twende mwalimu.
Mwalimu wangu 10:84 Qur'ani
10:84 Qur'ani.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema hivi:
Hiyo ni Qur'ani.
Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Musa akasema, enyi kaumu yangu,
ikiwa mmemwamini Mwenyezi Mungu
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye
basi mtegemeeni yeye.
kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli.
Asante, mpe rafiki hapo Mike John ama Musa. Musa, kumbe Musa wa Qur'ani anawaambia watu wake, enyi kaumu yangu ama enyi watu wangu, kwanza tumuogope nani? Tumtegemee nani? Kisha akasema kama sisi ni kina, kama nyinyi ni kina nani? Waislamu kweli kweli, sawa? Ina maana Musa na watu wake katika Qur'ani alikuwa akifuata dini gani? Asante sana. Nikuulize Musa, ukiona leo mtu anayefanya ibada namna hii, sawa, anatoa viatu, sawa, anaingia katika nyumba ya ibada, alafu anaweka uso wake namna hii chini, hivyo chini, anasujudu namna hii, huyo ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Asante sana. Kwa hivyo Muislamu anaweka uso wake, anainamisha kichwa namna hii, anamwomba Mungu. Na ukiona mtu amepiga magoti, amefunga macho katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, huyo ni mtu wa dini gani? Very good. Kumbe Mkristo anapiga magoti, lakini Muislamu anafanya nini? Anasujudu. Asante. Hebu tuangalie Musa wa Biblia. Je, wewe Musa wa Biblia ulikuwa unaabudu namna gani? Mwalimu, Kutoka 8:34 kama sijakosea.
Kutoka 34 mstari wake ni wa 8.
Asante sana mwalimu.
Inasema hivi, uzee ni uzee, inasema 34:8. Inasema hivi.
Sawa, twende mwalimu.
Naona 34:8 inashafika.
Haya.
Musa akafanya karaka,
Musa, angalia Musa ambaye tuko naye hapa. Musa akafanya karaka, yule mtume wa Biblia, Musa wa Biblia. Musa akafanya karaka namna hii, sawa.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
akasujudu.
Mpe Musa. Musa, kumbe Musa wa Biblia pia anaifanya ibada namna gani? Anasujudu kama kina nani? Kumbe Musa wa Biblia pia ni dini gani? Tuone hii ibada yake aliyoifanya ya kusujudu aliifanya katika nyumba gani? Mwalimu, kitabu cha Matendo ya Mitume 21:15 kama sijakosea, ama 15:21.
15:21 inasema kwenye gamba hili litwalo Biblia. 15:21
15:21.
inasema hivi,
Ehe.
15 mstari wake ni 21 inasema, kwa maana tangu zamani za kale
Naam. Kwa maana tangu zamani za kale
Musa nao watu wahubiria mambo yake katika kila mji,
Musa nao wote wahubiria mambo yake katika kila mji, husoma kila Sabato
husomwa kila Sabato katika masinagogi.
katika masinagogi. Mpe rafiki Musa. Kumbe Musa maneno yake na mafundisho yake yalikuwa yanafundishwa tangu zamani katika nyumba inaitwaje? Na tuliona katika Biblia sinagogi ni nini? Kumbe pia Musa wa Biblia anaendaga wapi? Amebakia Musa gani? Aende msikitini. Musa wa Biblia anaenda msikitini. Musa wa Qur'ani ni Muislamu. Amebaki Musa wa wapi? Anaitwaje hapa? Wapi Senate? Musa wa Senate ndio ajaenda wapi? Msikitini. Na ukienda msikitini utakuwa dini gani? Unaonaje umfuate Musa wewe Muislamu? Wasemaje?
Siko tayari.
Hauko tayari? Kwa nini hauko tayari kumfuata Musa?
Ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Sawa, wewe ni Mkristo, unafuata mtume gani? Pengine nisaidie, pengine mimi sijui. Nimekufundisha kidogo. Musa ambaye mimi namwamini alikuwa anaenda msikitini, alikuwa anafanya ibada kama Waislamu. Je, wewe Musa ambaye wa Senate huku, je, wewe Ukristo wako unamfuata nani? Nisaidie tu, mimi sijui.
Yes.
Yesu. Je, uko na maandiko katika Biblia unaweza tusaidia kidogo tuweze kusaidiana? Yesu alifuata Ukristo, Yesu alifundisha Ukristo, tusaidiane. Hauna? Mwalimu anasema hana. Hebu njoo msaidie kidogo. Ustadh Abubakar Kocha Raptingisa. Pole pole tu, leo ni siku ya kwanza. Kwa hivyo inshallah